Niweze kukaribisha na utakuwa nami mtangazaji wako Rogers Fela, nikwambie karibu msikilizaji, karibu ukaribie, na nianze kwa kuwakaribisha hapa ili waweze kuendelea na kile kitu ambacho wametuletea siku hii ya leo.
Asante sana mpendwa msikilizaji wetu na mtangazaji. Naitwa Bishop Joseph Laizer wa kanisa la Christian Life Church Tanzania, Sinai Mlima wa Washindi. Tuko pale Sakina. Ukifika Silentine unapandisha hapo juu kidogo Kirani unapopata kanisa, na tuko na wageni wetu katika nyumba hii kutoka Kenya. Hebu tumkaribishe Reverend Munyasya usalimie wasikilizaji wanakusikiliza wakati huu.
Jambo wasikilizaji na wasalimia katika jina la Yesu. Tunashukuru kwamba tumefika nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Reverend John Munyasya tokea nchi ya Kenya na hudumu na huduma inaitwa Rhema Ministry International pale nchini Kenya. Tumefika Tanzania kuwaletea habari njema. Na pamoja na mimi nimeandamana na Pastor John Msee, pia nimeandamana na mke wangu Rose Munyasya, pia tumeandamana na wengine wengi. Asanteni.
Na msikilizaji wa Mega FM 92.9, kama alivyotambulisha hapo, wanatokea katika kanisa la Christian Life Church pale Sinai, mlima wa Washindi, na kama tulivyoambiwa anatokea pale nchini Kenya. Kwa hiyo sasa msikilizaji, sasa ni fursa yako sasa kuanza kusikiliza kwa ile neno ambalo umetuletea siku hii ya leo. Watumishi, karibu sana muweze kuendelea.
Asante sana mtangazaji, Bwana akubariki sana. Mpendwa msikilizaji wetu wa Mega FM, hii ni saa nyingine ya ajabu sana na ya baraka sana ambayo sipendi ukose, kwa sababu kuna mambo mazuri sana ya ajabu ambayo Mungu amekuandalia jioni ya leo. Tumekuwa na wageni, timu ya ajabu sana, watu waliobarikiwa, wamepakwa mafuta ya ajabu sana. Ni wakati mzuri sana Reverend Munyasya.
Asante sana. Nashukuru.
Hebu tuambie, waambie wasikilizaji, kumbe kuna nini ambacho kinaendelea pale, maana una moto umewaka pale Sinai Mlima wa Washindi.
Mahali pale Bwana Mungu ametembelea na tumeona utembezi mkuu wa Mungu.
Ndio.
Tukianza na siku ya Jumapili kulikuwa na roho ya kiunabii ya hali ya juu sana, na tumeona watu wakifunguliwa na watu wakijua jinsi ya kuenenda kwa hatima zao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nguvu za Mungu ziko mahali pale.
Yeah.
Lakini lilo la muhimu sana si maunabii na watu kuombewa na watu kutabiriwa, ni kufunza misingi ya kanisa.
Ndio.
Kwa maana usipofunza misingi, haijalishi vile kanisa itakuwa kubwa na haijalishi ile kazi mingi tumefanya, kama misingi haijasimama, haiko imara, basi kutakuwa na shida katika kanisa.
Ndio ile Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini?
Ndio hiyo nasema.
Ndio unasema hiyo. Na sasa siku hizi watu wanapenda tu kuombewa, wanapenda kutabiriwa, lakini hawajali misingi. Kuna madhara gani kama misingi ikiwa imeharibika?
Biblia imesema vizuri kama vile umesema, misingi ikiharibiwa, wenye haki watakuwa wapi?
Ndio.
Maana hiyo maandiko ni kwamba wenye haki wanasimama juu ya misingi iliyowekwa kibibilia.
Ndio.
Kanisa lisipozingatia misingi, basi yale mambo yote tutafanya yataenda kuangamia.
Ndio.
Kwa hivyo tunaendelea kufunza makanisa popote tunapoenda, nchini Kenya, hapa nchini Marekani na kule kwingine. Mafunzo yetu ni kanisa lirudi kwa misingi. Kwa maana ikisha rudi kwa misingi, basi yale mambo tutafanya yatakuwa mambo ya kizazi.
Ndio.
Kwa kimombo tunasema generational.
Generation.
Yeah.
Kuna kitu ulikuwa unazungumza kuhusu madhabahu. Ukasema madhabahu, kuna vitu ulitaja pale kwa madhabahu lazima sijui iwepo na nini na nini, au kuna vitu ukaweka pale kwamba madhabahu lazima kuwepo na mawe, ukafunza kama mawe kama 8 hivi.
Yeah.
Hebu tuambie kidogo kuhusu madhabahu.
Ngoja kwanza niseme vizuri jambo ambalo nimekuta kwamba halieleweki popote nimetembea duniani na naweza kukuambia kwamba hiyo neno ya madhabahu haieleweki. Watu wengi wanadhania ni kitu kimejengwa kiko mahali. Lakini jambo la kwanza ndio uelewe madhabahu. Tunapoongea madhabahu kibibilia, lazima uelewe si kitu kimejengwa ama mti uko mahali. Madhabahu kulingana na Biblia ni jambo lolote linalofanya Mungu na mwanadamu wakutane, ama mapepo na mwanadamu wakutane. Hiyo ni kusema kwamba kama mtu ameua, hiyo kuua imekuwa madhabahu. Kama mtu ametenda jambo la ufisadi, hiyo jambo ilikuwa madhabahu. Hiyo familia yake itakuwa na shida kwa ajili ya hiyo madhabahu. So vile tunaanza ni kufunza madhabahu ni nini.
Na ni kuelewa kwamba ni jambo, tukio ambalo linamkaribisha Mungu.
Mm.
Haya ni madhabahu ya kiungu, na kuna matukio inayokaribisha shetani.
Mm. Mm.
Mtu akifanya uganga, akifanya uchawi, hiyo imekuwa madhabahu. Tendo la kufanya ushirikina imekaribisha shetani na imekuwa madhabahu.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo ndio mwanzo wa kuelewa madhabahu.
Mwanzo wa kuelewa madhabahu.
Then kutoka pale tunaelewa kwamba kuna level tano za madhabahu, ama ndio dhabahu itwe dhabahu, iko na mambo tano.
Ndio. Mm.
Na hiyo ni jambo la muhimu sana.
Mm-hmm. Ndio.
Kitu cha kwanza, hakuna dhabahu bila Mungu.
Na hakuna madhabahu bila Mungu.
Yes. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni madhabahu itwe madhabahu, lazima kuna Mungu wa madhabahu.
Ndio. Mm.
Hiyo ndio namba moja.
Ndio namba moja.
Namba ya pili, madhabahu lazima iwe na kuhani.
Aha. Lazima kuwepo na kuhani.
So kuhani wa madhabahu ndio namba mbili.
Mm-hmm. Ndio.
Then baada hiyo lazima kuwe na wafuasi ama waabudu wa ile dhabahu.
Mm. Mm. Mm.
So hiyo ni namba tatu.
Mm.
Na kuna namba nne, lazima kuwe na sadaka ya madhabahu.
Mm.
Katika ukielewa katika utamaduni wa Kiafrika, wa Kiafrika na sio Kiafrika, dunia kote, ukoo zote za dunia waliamini kwamba kila dhabahu iko na sadaka.
Tamaduni. Mm. Mm.
Hili ni jambo kwa jina nyingine, kwa njia nyingine, kwa ajili ya kutumiwa vibaya imefanya watu kuipinga sana. Lakini ukweli ni hakuna madhabahu pasipokuwa na sadaka.
Mm.
Kwa hivyo namba 4 ni sadaka ya madhabahu.
Mm. Mm.
Then namba ya 5 ambayo ni ya muhimu sana pia, nikitaka ukumbuke kwamba namba 5 ni namba ya neema.
Mm. Mm-hmm.
So namba 5 ni sasa mkisha toa dhabihu yenu katika yale madhabahu.
Namba 5. Mm. Mm. Mm.
Namba 5 ni matamshi ya baraka na kuhani.
Matamshi ya baraka na kuhani.
Yes, hayo matamshi anayatamka kwa niaba ya Mungu ama vile anaelekezwa na Mungu, na hivyo ndio inakuwa madhabahu.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni awamu ya kwanza ya kuelewa madhabahu.
Mm.
Ndio tena sasa tukuje kuingia yale mawe 8 ya kujengea Mungu madhabahu.
Mm. Na sasa Reverend, umekuwa ukizungumza sana swala la kanisa kurudi kwenye misingi.
Yes, please.
Kwa nini hasa unataka unamaanisha nini hasa unaposema kanisa kurudi kwenye misingi? Kwani kanisa limekuwa wapi na wewe unafikiri kanisa limeacha njia mahali fulani alafu sasa ndio unaona sasa, maana unaposema misingi maana yake kuna namna haijakaa sawa.
Hiyo ni swali nzuri sana, ni swali nzuri sana zaidi tukiwa kwa hiki kituo cha Mega FM.
Yeah.
Sababu tungependa wasikilizaji wetu waelewe vizuri misingi ni nini na kwa nini tunaongea misingi.
Msikilizaji wetu. Mm.
Kanisa limeacha misingi, tumeanza kuhubiri vitu vingine.
Mhm. Mm.
Enda kwa makanisa mengi utakuta wanahubiri uchawi, wanahubiri uganga, wanahubiri mashetani, wanahubiri mazingaombwe, wanahubiri mapepo.
Mm. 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 Mm.
Lakini injili si juu ya uganga na mazingaombwe na vile vitu vingine.
Mm.
Injili ni juu ya Yesu Kristo. Tunasema the gospel of the Lord Jesus Christ, injili ya Yesu Kristo.
Mm. Ya Yesu Kristo. Ndio.
Yaani tunapaswa kuhakikisha kwamba center of interest ama kile kinatufuta katikati ni Yesu.
Ni Yesu.
Mchungaji hapaswi kusimama dakika 20 ama lisali moja anaongea mapepo tu.
Mapepo tu.
Yesu ndiye anapaswa kuongelewa katika makanisa.
Kwa hiyo nataka kusema Reverend kwamba madhabahu nyingi sasa inatumika sana watu kuzungumza tu mambo ya mapepo, mashetani kuliko kuzungumza habari ya Yesu mwenyewe
Yes, hiyo ndio msingi wa kwanza umeharibika.
ambao umeharibika. Mhm.
Nenda uangalie makanisa, usikize makanisa yakiongea na wakihubiri.
Mm. Mhm.
Usikize wachache wanahubiri Yesu, wengine wameenda zaidi, badala ya kuhubiri Yesu wanahubiri juu yao wenyewe, juu yao wenyewe.
Mm. Juu yao wenyewe.
Inakuwa sasa ni wewe mchungaji na watu wako, ameni, ni wewe na kanisa lako, sio Yesu.
Wow.
Yesu anakuja hapo kama mgeni.
Wewe unataka kuniambia Reverend sasa nini hasa wewe umesema wewe hujaja kuhubiri, umekuja kwa sauti ya Mungu.
Nimekuja kuwa sauti ya Mungu kwa maana nimekuja kurudisha misingi mahali pake.
Misingi mahali pake.
Msingi wa kwanza ni Yesu Kristo ahubiriwe makanisani.
Yesu Kristo. Ndio.
Hata kwa crusade tusikahubiri majini ama vitu vingine, tuhubiri Yesu na upendo wake.
Yesu Kristo.
Namba ya pili, tuhubiri juu ya Roho Mtakatifu na washirika wajawe na Roho Mtakatifu.
Mm. Ndio.
Leo tunaitwa Wapentekoste, lakini ni Wapentekoste wachache waliojawa na Roho Mtakatifu.
Waliojawa na Roho Mtakatifu.
Hiyo ni msingi ambayo imeharibiwa.
Imeharibika.
Then msingi wa tatu ni msingi wa Biblia.
Wow.
Wapentekoste wachache Soma Biblia ni kuongea mambo ambayo yako kwa hewa, lakini Biblia kitabu tulioachiwa tumeacha.
Mpendwa msikilizaji wa Mega FM, unaongea na Bishop Joseph Lai pamoja na wageni kutoka Kenya, Reverend John Munyasia pamoja na timu nzima ambayo kwa hapa.
Kweli.
Nimeona maajabu, na wakati tunamhubiri Yesu pia ninaona pia unabii unatokea, naona uponyaji wa ajabu unatokea.
Ndio hiyo. Kwa maana ukishazungumza juu ya Yesu, unabii ni lazima, uponyaji ni lazima, ukombozi ni lazima, na inakuwa rahisi hivyo.
Ndio.
Kwa maana mwenye ukombozi amehubiriwa na ni yeye anakomboa, sio mchungaji, ni yeye anakomboa.
Inakuwa rahisi. Amehubiriwa. Ni yeye mwenyewe.
Yeah.
Pastor John Msee, ningetaka kusikia unasema nini.
Tumemwona Yesu, ni kwa maana tunahubiri Yesu. Neno la Mungu linasema ya kwamba mahali popote Yesu alienda alitenda mema.
Alitenda mema.
Na ni kwa maana tumemleta Yesu Tanzania na tunamhubiri Yesu Tanzania, tunaendelea kuona akitenda mema. Watu wanapona, watu wanaendelea kupokea mwelekeo, watu wanaendelea kuregeshwa kwa misingi, watu wanaendelea kujua ndoto zao na kile wanapaswa kufanya, watu wanaendelea kuingizwa katika misingi na kupewa mwongozo jinsi wanapaswa kuendelea ndani ya Mungu.
Ndani ya Mungu.
Yes.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji John Msee kutoka Kenya. Ni timu ambayo tuko nao pale Sinai Mlima wa Washindi. Mpendwa msikilizaji wetu, unaweza kutupigia simu baada ya kutoka studio kwa namba zifuatazo: 0769 42 15 56. Narudia tena 0769 42 15 56. Unaweza pia ukatupigia kwa namba 0762 55 55 24, 0762 55 55 na 24. Hizo namba ukipiga utapata huduma na utapata maelekezo. Pastor Anthony, sijui ungeweza kusema na wewe ni mchungaji msaidizi pale, angalau kwa dakika moja utuambie nini ambacho umeona pale na unaambia nini wasikilizaji wetu.
Amen, amen. Kwa kweli wasikilizaji wa Mega FM, hakuna maneno ambayo tunaweza kueleza yakatosheleza kukuambia kile kitu kilichotokea, lakini ni wewe tu peke yako unaweza ukafika na ukajionea, na wewe mwenyewe utakubali kwamba kweli hakuna maneno tungeweza kueleza. Labda tungepewa siku nzima, labda tungeweza kutoa ile introduction, lakini hakika hatuwezi kueleza kile kilichotokea. Mungu amefanya mambo ya ajabu, Mungu amefanya mambo makubwa, na Mungu anaendelea kufanya mambo ya ajabu, na kitu chochote kinatokea saa yoyote tunashangaa. Katikati ya mahubiri uponyaji unatokea tunashangaa. Unabii unatoka tunashangaa, watu wanatolewa viwango kupelekwa viwango vingine, watu wanabadilishiwa mavazi. Yaani tumeshangaa vitu vya ajabu ambavyo vinaendelea kutokea pale. Niseme tu mtumishi wa Mungu, mahali popote ulipo, fanya namna uweze kufika, na wewe mwenyewe utaamini kwamba haya tunayosema ni kweli na hautabaki kama ulivyo. Mimi ni hayo tu niweze kusema kwa sasa.
Asante sana mpendwa msikilizaji wetu, usisahau kupiga namba 0769 0769 42 15 56 na 0762 55 55 24. Ukipiga hizo namba utapata maelekezo. Reverend Munyasia, naona muda wetu unatupa mkono. Ungeweza kuahidi nini wasikilizaji wetu na kuambia nini wa moto umewaka, praise ya nguvu, mahubiri ya nguvu, ufungulivu wa nguvu, uponyaji wa nguvu, na wewe ni nabii pia.
Ningewaambia kitu kimoja. Usingoje usikie peke yake. Jaribu vile uwezavyo upate nafasi ufike mahali pale. Na ukifika mahali pale hautaweza kujuta kwa nini ulikuwa. Utatoka vile ulikuwa. Tayari watu wameshabarikiwa, watu wamepokea miujiza yao, watu wamepata mwelekeo katika maisha yao. Mambo ni mazuri pale. Pia ningependa kuwajulisha kwamba mimi ni mwandishi, nimeviandika vitabu 5. Nimeandika kitabu juu ya madhabahu na nimeandika kitabu juu ya uongozi kinaitwa Right Positioning. Nimeandika kitabu juu ya neema kinaitwa Dimensions of Grace. Nimeandika kitabu juu ya kujijua mwenyewe kinaitwa Self Discovery, na nimeandika kitabu cha vita vya kiroho kinaitwa Degrees and Declarations. So baadaye utaweza kupata hizi vitabu kupitia kwa kanisa la CLC na utabarikiwa. Wana Tanzania, nataka kuambia ni wakati wa mabadiliko katika nchi ya Tanzania, na sio Tanzania peke yake. Huu ndio wakati wa Afrika. Na kila Mkristo popote ulipo unaponisikiza, Africa arise, kwa maana huu ndio wakati wetu na tutachukua dunia by storm in Jesus name.
Amen. Amen.
Amen. And the Lord bless you so much.
Well, asante sana mtumishi wa Mungu Reverend Mnyasia, na asante sana msikilizaji wa Mega FM. Mungu akubariki kwa pamoja nasi katika kipindi hiki kizuri cha baraka. Ningependa kuambia kwamba kanisa liko Kirani Sakina. Ukifika Silentini uliza mtu yoyote kanisa la Sinai, watakuleta. Na hilo kanisa ukifika utakutana injili ya Yesu Kristo, tena injili kamili kabisa isiyogoshiwa. Bwana akubariki sana mpendwa msikilizaji wetu. Usisahau kutupigia kwa namba 0769 42 15 56, 0769 42 15 56 na 0762 555524. Karibuni na Mungu awabariki sana.
Amen.
Na msikilizaji wa Mega FM 92.9, ulikuwa nao Bishop Joseph Lai, baba wa washindi kutoka katika kanisa la Christian Life Church pale Sinai Mlima wa Washindi. Lakini alikuwa naye Reverend John Mnyasia kutoka pale nchini Kenya, bila kumsahau Pastor John Muse naye kutoka pale nchini Kenya na Pastor Anthony Msafiri katika dakika 30 hizi ambazo wameweza kupa neno la Mungu. Na hatuna la ziada msikilizaji, nadhani pia muda ulikuwa ni mzuri, sema tu muda unao umekuwa mfupi, lakini mambo yalikuwa ni mazuri. Nadhani wakati mwingine tutakuwa nao hapa kwa ajili ya kupa neno la Mungu. Hatuna la ziada msikilizaji, nikutakie usikivu vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mega FM, na saa 2 kamili hapa imeshafika muda wa kusikiliza kipindi cha Sport Corner, kijiji cha michezo. Mimi ni Rogers Fernand, uwe na wakati mwema.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilielie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie.